Alafu ukakosa ujasiri. Na hivyo hivyo hauwezi ukawa muoga na ukawa jasiri. Kwa hiyo ujasiri unazaliwa na imani ya mtu, unazaliwa na uwezo wa mtu wa ndani, jinsi anavyoona mambo, jinsi anavyojua na jinsi anavyofahamu. Elewa hivi, shetani Biblia imemwita ni kama simba angurumaye. Ni kama nini?
Simba.
Simba angurumaye. Na huyu simba anayenguruma sio simba, na ndio maana wametumia kama. Na unapotumia kama, cha kwanza anatisha, cha pili anaogopesha, cha tatu anakufanya wewe ukose nguvu, ukose ujasiri, ushindwe kusonga mbele. Shetani anajua kabisa mtu akisimama vizuri rohoni, akikaa vizuri na Mungu, akimweka Yesu Kristo vizuri ndani yake, hamwezi. Hana uwezo, hana nguvu ya kupambana na mtu aliyesimama katika Bwana. Hana uwezo. Lakini anatumia mfumo rahisi wa kutisha, wa kuogopesha, wa kujifanya yeye ni sawa sana sisimizi, lakini anatoa sauti ya simba. Kwa hiyo ukimsikia na nguruma, unaisikia sauti ya simba. Ila anayenguruma sio simba, anayenguruma ni sisimizi. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kusikia sauti, ikiwa ni mtu wa kusikia maneno, ukiwa ni mtu wa kuangalia vitu, unaweza ukaogopa, unaweza ukatishika, ukaona haiwezekani, ukaona jambo hili ni zito, ukaona jambo hili ni gumu. Na ndio maana ukikua katika kumfahamu Mungu au ukikua katika maisha yako ya rohoni, ukaamua kukua, shetani anakuwa mdogo. Sijui kama umenielewa. Nirudie tena. Unapokuwa na kujifunza neno la Mungu kwa bidii na kujifunza neno la Mungu kwa kasi, lile neno la Mungu likawa kwa wingi ndani yako, kinachofanyika ni kwamba wewe utaanza kujiona baunsa, alafu adui yako anaanza kuwa mbilikimo. Kwa hiyo inakuwa rahisi wewe kumshinda, kwa sababu hata kabla hujapigana naye tayari umeshamshinda. Lakini unapokuwa neno la Mungu haliko kwa wingi, au hauna maarifa ya neno la Mungu, hauna maarifa ya mambo ya rohoni, unamuona adui yako ni mkubwa kuliko wewe. Kwa hiyo katika kujifunza kwako, katika ufahamu wako, unapokuwa ndani, unamfanya adui yako ashuke chini. Hii ndio faida nyingine muhimu ya kukua kiroho. Unapokuwa umekuwa kiroho, ina maana ya kwamba wale waliokuwa wananitisha, wale waliokuwa wananiogopesha, wale waliokuwa wanaongea ongea, wale waliokuwa wanajivuna, hawana uwezo mbele yangu, hawana nguvu mbele yangu, hawana mamlaka mbele yangu. Kwa nini? Ninaiona uwezo wao, na mimi najiona nilivyo, na mimi najiona wazi nina nguvu kuliko wao. Amen. Daudi kilichomfanya akapigane na Goliati ni nini? Maneno ya Goliati yalikuwa yanatisha. Umbo la Goliati lilikuwa linatisha. Jinsi alivyo alikuwa anatisha. Lakini sasa Daudi mwana wa Yese ndani anamjua Mungu wake, anajua mamlaka alionayo. Na kwa sababu anamjua Mungu wake na anajua mamlaka alionayo, moja kwa moja anaona kabisa adui yangu haniwezi. Anaona Goliati haniwezi, hata kabla hajapigana naye, hata kabla hajapiga hatua. Na ndio maana Daudi anauliza swali, mtu atakayeondoa aibu hii kwa Israeli atapewa nini? Anaona moja kwa moja tutakapoenda kupigana lazima nitamshinda, lazima nitamuondoa, lazima nitamteketeza. Elewa hivi, wakati mwingine kwa sababu ya kutokukua katika kumfahamu Mungu, unaiogopa sisimizi Wakati wewe ni simba wa kabila la Yuda, wakati wewe ni upanga ulao, wakati wewe ni rungu la Bwana na silaha ya Bwana ya vita, wakati wewe ni mboni ya jicho la Bwana, wakati wewe ni Mungu amekuchagua na amekuweka kuwa mkuu wa mataifa. Hayupo wa kukuzuia, hayupo wa kukupinga, hayupo wa kukurudisha nyuma.
Amen.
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 Na ndio maana ukikua na ukamfahamu Mungu na ukaelewa uwezo wa Mungu na ukaelewa mamlaka ya Mungu, mchawi hakutishi, mganga hakutishi, mamlaka za giza haziniogopeshi, hazinifanyi kitu. Kwa nini? Tayari ninajua uwezo ulio ndani yangu, ninajua mamlaka iliyo ndani yangu, ninajua nguvu iliyo ndani yangu, na ndio maana najua hivi, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amen.
Elewa ya kwamba sio mtu aniambie ninaweza, ni mimi nijione ninaweza. Majeshi, majeshi, hebu angalia hili andiko, hebu angalia hili andiko, angalia Methali ile sura ya 10 na mstari wa 4.
Majeshi ya
Methali ile sura ya 10 na mstari wa 4. Atendaye mambo kwa mkono ulegevu huwa maskini. Sijui kama umemwelewa mtumishi wa Mungu. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Mkono mlegevu ni mkono wa aina gani? Ni mkono usiojiamini, ni mkono unaofanya kazi bila uhakika, ni mkono unaofanya kazi kwa kubahatisha. Leo sijui kama nitalipwa, ngoja nijaribu tu, akinilipa sawa, asiponilipa sawa. Sijui kama kazi yangu itapata kibali, sijui kama watanipa kazi hii, sijui kama itakubalika hii bidhaa nanunua, lakini sijui kama itanunuliwa. Huo ni mkono mlegevu. Unafanya lakini wewe mwenyewe umekata tamaa. Unaenda lakini wewe mwenyewe huwazi kama utapata. Unaomba Mungu Baba, naomba nisaidie Bwana, Baba nivushe, nisaidie mimi nishinde, lakini ndani panaongea hili mbona zito sana, utaliweza hili, utavuka hili, utalishinda hili. Ni wangapi washai kushinda ili wewe ushinde? Unamkumbuka fulani, huu ugonjwa ndio uliomuondoa. Unakumbuka ile ndoa, ile tatizo ndio lilolisababisha. Ni nani unayemjua alipenya? Hakuna. Sasa kwa sababu yale maneno ya kinyume, yale maneno ya kuvunjika moyo, ya kuvunja moyo, yale maneno ya kishetani inapiga ule ujasiri wako. Na ndio maana utawakuta leo au utawaona leo au utatuona sisi tuliookoka. Yaani mara nyingi tuliookoka ni wazuri sana kwenye kuongea, ila ni wazito sana kwenye vitendo. Ukimkuta mlokole kwenye maombi au ukitukuta sisi Ufufuo na Uzima wakati tunaomba, ni wajasiri, tunapiga kwa bidii, tunapasua kwa bidii, tunafyeka kwa bidii, tunang'oa kwa bidii. Lakini paka akilia usiku, uko mwenyewe nyumbani, ukasikia tu nyau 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 nyau, naanza kujiuliza, huyu paka analia nyumbani kwangu, tayari nimerogwa, tayari nimeisha. Lakini masaa machache kabla ulikuwa unaomba kwa bidii, masaa machache kabla ulikuwa unaomba kwa ujasiri, masaa machache kabla ulikuwa unatamka mambo kwa bidii. Lakini unapokutana changamoto unayeyuka. Na ndio maana ukitaka kumjua mtu aliyesimama vizuri kiroho, akutane na mlima wa kupanda, akutane na ukuta wa kupambana nao, akutane na jitu la kupiga, na ukamsikia jinsi anavyoongea, ukamsikia jinsi anavyotamka, utajua mtu huyu ana Mungu au hana Mungu. Kwa nini? Ukimwona anaongea maneno ya kuvunjika moyo, ya kukata tamaa, ya kujiona hawezi, ya kujiona ni ngumu, akaona haiwezekani, elewa basi mtu huyu maisha yake yote ya wokovu Ni maigizo. Kwa nini maigizo? Ni kwa sababu wakati wa vita ndio wakati wa kumwona Mungu.
Amen.
Wakati wa vita ndio wakati wa kumtegemea Mungu.
Amen.
Wakati wa vita ndio wakati wa kusema ni saa ya mwamba wangu wa wokovu ushuke mahala hapa. Ndio wakati wa kusema Mungu ataonekana mahala hapa na majamaa yatanyamaza kimya.
Amen. Amen.
Nini kinachoongea hivyo? Ni kwa sababu najua Mungu wangu hawezi kuniacha niangamie, hawezi kuniacha nishindwe, hawezi kuniacha niaibike, hawezi. Na ndio maana Biblia inasema wazi, yale mnayoyaomba mkiamini. Ukifanya nini? Ukiamini. Lakini mara nyingi tunaomba lakini hatuna imani. Tunaomba lakini ni kama tunajaribu. Tunaomba ni kama tuna test. Tunaomba ni kama tunaangalia itatokea au haitatokea. Na ndio maana leo livue hilo vazi la mashaka, hilo vazi la wasiwasi, hilo vazi la uoga, hilo vazi la kukata tamaa, la kuvunjika moyo. Leo liondoe juu yako. Mwangalie Yesu Kristo akiwa pale msalabani, alipaza sauti kuu akasema imekwisha. Na kama imekwisha, maana ewe tatizo umekwisha, ewe shida umekwisha, ewe ugonjwa umekwisha, ewe balaa umekwisha, ewe roho ya umaskini umekwisha. Ninalibeba lile neno la Mungu na nalifanya liwe hai kwenye maisha yangu. Ninalifanya liwe hai ndani yangu. Ninalifanya liwe hai kwenye maisha yangu ya kila siku. Fika mahala neno la Mungu lisiwe tu andiko, liwe neno lililo hai. Na linapokuwa neno lililo hai kwangu, ninapolitamka ninasikia kama Mungu anaongea na mimi, nasikia kama Mungu ameweka jina langu, nasikia kama mimi ni mmojawapo wahusika ndani ya hili neno. Imeandikwa kwenye Yeremia ile sura ya 50, anasema wewe u rungu langu na silaha yangu ya vita. Amen. Kwa hiyo ninaposema, Biblia inaposema, Mungu anasema mimi ni rungu lake na silaha yake ya vita. Ina maana mbingu inaniona mimi ni kama guruneti la Mungu natembea duniani, ni kama kifaru cha Mungu kinatembea duniani, ni kama upanga wa Mungu natembea duniani, ni kama fekeo la Mungu natembea duniani, ni kama rungu ya Mungu au nyundo ya Mungu au chombo cha Bwana hatari kinatembea duniani.
Amen.
Na kwa sababu wananiona kama chombo, na mimi natakiwa nikione kama silaha. Amen. Na ndio maana wakati mwingine ukilala unajiona kama lile kifaru limelala, na lile kifaru adui akisogea na lenyewe linazunguka na lenyewe linamtafuta. Na ndio maana toka kwenye usingizi wa kishetani, toka kwenye uoga wa kishetani, toka kwenye maneno ya kishetani. Tunaye Mungu mwenye nguvu, tunaye Mungu mwenye mamlaka, tunaye Mungu mwenye uwezo, tunaye Mungu ambaye tangu kuwekwa misingi ya dunia hajawahi kushindwa na hajawahi kutoa suluhu. Yaani hawajawahi kutoka sare na mtu awaye yote. Yaani yeye akipiga huwa anapasua pasua, yeye akipiga huwa anateketeza, yeye akipiga huwa anaharibu na kubomoa na kufuta ushahidi.
Amen.
Kwa hiyo ninapomtumainia Mungu na ninapolichukua lile andiko, ninapoliweka ndani yangu, ili andiko ni kweli na amina.
Amen.
Majeshi, majeshi. Kuna kitu huwa kinanitia moyo sana. Kitu kinachonitia moyo ninaposema Mungu wangu ni Mungu mwaminifu. Ninaposema Mungu ni Mungu mwaminifu, nasikia mwilini mwangu nachangamka, nasikia mwili wangu unainuka. Mimi hata niwe kwenye tatizo kubwa la aina gani, ila nikiwaza uaminifu wa Mungu, nikiwaza jinsi Mungu alivyo mwaminifu, jinsi Mungu alivyomkumbuka Danieli kwenye tanuru la moto. Yaani Danieli kwenye ile tanuru, kwenye ile shimo, La simba, ametupwa, ameachwa peke yake. Wanajua asubuhi tutakuta hamna kitu, tutakuta pale simba wameshajilambalamba, wameshamaliza kila kitu, wakitegemea asubuhi Danieli is no more. Yule mfalme anafika pale kwenye lile shimo la simba, anamwita Danieli, mtu upendwaye sana. Je, huyo Mungu wako amekuokoa na makanwa ya simba? Akasema, akasikia sauti ikisema, mfalme uishi milele, huyu Mungu ninayemtumikia ameyazuia, ameyafunga makanwa ya simba, hajaweza kunigusa, hajaweza kunisogelea. Ni kwa nini? Ni kwa sababu walipomweka katikati ya simba, wale simba wakiangalia wanaiona hii ni simba nyingine yenye miguu miwili imeletwa katikati yetu. Yaani sura yake ina miguu miwili, ila tukiangalia huyu ni simba kamili, tukimsikiliza huyu ni simba kamili, na simba atafuni simba. Kesi imeisha. Majeshi majeshi. Na ndio maana Biblia inaposema wewe ni moto ulao, unatakiwa na wewe uyachukue yale mawazo ya moto, uiangalie jinsi moto ulivyo hatari, alafu useme kwenye ulimwengu wa roho, sasa mimi ni kama moto ninatembea. Ina maana ya kwamba adui akija nikifanya hivi, hana macho, hana miguu, hana mikono, hana sikio, hana pua, hana mdomo, ameteketea. Alafu namwambia adui, usinichokoze, mimi ni moto ulao. Mwangalie Yesu Kristo alipokuwa anakamatwa na Mafarisayo na Masadukayo na jeshi lao pale, wale wanafunzi wakawa wanasikitika. Mwanafunzi mmoja akafyeka mtu sikio. Alipofyekwa sikio, akalichukua ile sikio akalirudisha, akamwambia nisikilize, mbinguni kule mbinguni kuna jeshi la farasi wa moto na panga za moto. Yaani huyu malaika ni moto, farasi ni moto, upanga ni nini? Na sio mmoja, wako kwenye vikosi 12 12, ambao anasema wale malaika wanasubiri tu sauti, wanasubiri tu neno. Ndio maana unamwona Yesu Kristo anasema waziwazi, hakuna anayeniua ila ni mimi namtoa uhai wangu kwa ajili yenu nyie. Ina maana Yesu anajua hakuna mwenye mamlaka ya kumuondoa, hakuna mwenye mamlaka ya kumuua, hakuna mwenye mamlaka ya kumsogeza, hakuna mwenye mamlaka wa kufanya chochote juu yake. Kama Yesu hakuna wa kumfanya chochote, hata wewe hakuna kukufanya chochote. Maana amesema aniaminiaye mimi, aniaminiaye mimi na kazi nizifanyazo, naam hata yeye atafanya tena zaidi kuliko hizi.
Yes.
Kwa ina maana ninapomwamini Mungu anasema mimi ninaweza nikafanya makubwa kuliko haya, ninaweza. Na ndio maana hakuna kitu cha thamani ndani ya mwanadamu kama imani aliyonayo, na ndani ya ile imani kuwepo na ujasiri, ndani ya ule ujasiri, ndani ya ule ujasiri, ndani ya ule ujasiri aone kwamba anaweza, hata haijalishi ni nani amesimama mbele yake, haijalishi ni nani anayemtisha, haijalishi ni nani anayemwogopesha, pamoja na maneno ya watu, pamoja na vita vya watu, pamoja na vikao ambavyo wanakaa, hayupo mwenye uwezo wa kukuzuia. Hayupo, hayupo, hayupo. Sio kwa sababu unajipendekeza, hayupo kwa sababu imeandikwa hayupo. Na ndio maana Biblia imeweka wazi, Mungu akiwa pamoja na sisi ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani?
Atakayekuwa kinyume chetu.
Yaani mwenye uwezo wa kuwa kinyume chetu ni nani? Mungu akiwa pamoja na wewe, ni nani mwenye uwezo wa kukuondoa kwenye maisha yako? Ni nani mwenye uwezo wa kukuondoa kazini? Watajaribu ila hawataweza. Wamenisukuma sana, ila Mungu amenisaidia. Kusukuma watasukuma, Kujaribu watajaribu, kutest watatest, kwenda wataenda, lakini niwaambieni hiyo kazi wanayoifanya wameshashindwa wakati wanaanza, wameshakwama wakati wanaanza, hawatafanikiwa, hawataweza. Kwa nini? Aliye ndani ya Yesu Kristo amejengwa juu ya mwamba na hatatikisika milele, hatatikisika milele. Huwa nakwambia ni rahisi, ni rahisi kumuua mwenye dhambi na ukamfukia akaoza, ila mtu amtumainiaye Bwana ukimfukia ni sawa sana kupanda mbegu. Yaani kumfukia aliye na mafuta ya Mungu ni sawa sana kufanya nini? Na kupanda mbegu. Baada ya muda utawaona wengine wengi kama yeye, yaani ataibuka 8 zaidi, 10 zaidi, 20 zaidi, 40 zaidi, 30 zaidi. Na ndio maana anayekuzuia hakuangamizi, ila anakupaka mafuta ili uende ng'ambo ya pili, ili uende kwenye baraka zako, ili uende kwenye ushindi wako. Usimuone adui kama tatizo, muone kama daraja ya kwenda ng'ambo ya pili ya maisha yako. Muone kama ushindi, muone kama upenyo, muone huyu ananifanya nijue kuomba zaidi, muone huyu ananifanya nijue kusoma neno la Mungu vizuri, huyu ananifanya niwe makini zaidi, nijaribu kukaa sawa.
Amen.
Amen. Na ndio maana usikate tamaa kwa sababu ya watu waliokuzunguka. Biblia imesema wazi, kukuzunguka, kukujia watakujia, kuwaona utawaona, ila hawatakukaribia. Hawakukaribia. Biblia imesema kuinuka watakuinuka, kukujia watakujia, watakujia kabisa kwa njia moja, na utawaona wale wanakuja, lakini Biblia inasema watakapokaribia watatawanyika kwa njia ngapi? 7. Kwa hiyo nikiona nakuja nasema asanteni kwa sababu nakuja ili nitimize lile andiko la kutawanyika kwa njia 7. Unajua wasipokuja andiko halitatimia. Unajua wasipoinuka andiko halitaitimia. Unajua bila Farao kukataa kuwazuia wana wa Israeli wasitoke, bila yeye kuzuia Mungu asingeonekana. Na ndio maana kuna wakati wanatakiwa wainuke ili Mungu wako aonekane, ili uwezo wa Mungu wako uonekane, ili mamlaka ya Mungu wako ionekane, ili Mungu anayepasua miamba, anayekausha mito, anayepasua bahari aonekane akipasua bahari, aonekane akifanya njia mara pasipo na njia, aonekane akifanya mambo makuu kwenye maisha yako, ili awanyamazishe. Afanye nini? Awanyamazishe. Huwezi kusikia Misri inaongea kuhusu Israeli. Ni kwa nini? Ilinyamazishwa. Amen. Na ndio maana kuna watu kwenye maisha yako wanatakiwa wafanyweje?
Nyamazishwe.
Wanyamazishwe. Na ile kunyamazishwa ni lazima wainuke, wakutane na kitu kizito kikiwapiga, ananyamaza milele. Na hata akikuona kwenye kikao utamsikia sitii neno. Sio kwamba hataki kutia neno, anajua mziki wa Mungu unayemtumikia, anajua mziki wa Mungu anayetenda kazi. Na ndio maana naipenda Biblia, maana Biblia huwa inaongea wazi. Biblia ikasema akainuka mfalme mwingine, akainuka Farao mwingine asiyemjua Mungu wa Yusufu na asiyejua matendo ya Mungu wa Yusufu. Inawezekana kwenye maisha yako wako walioinuka wasiojua Mungu wa Israeli, wasiojua Mungu wa wokovu wako, wasiojua Mungu anafanyaje, Mungu anatendaje, Mungu anapitaje, Mungu anapasuaje. Wameinuka, waambie welcome, you shall see what my God can do, no man can do. Yale Mungu wangu anaweza kutenda, hayupo mwanadamu anayeweza kutenda. Yale Mungu wangu aliyonitendea ni makuu, hayuko mwanadamu anayeweza kuyatenda. Na ndio maana weka msingi wa Mungu wako. Mungu wako asiwe kwenye hisia, Mungu wako asiwe kwenye akili, awe Aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Yesu sio jiwe, ni mwamba. Ni mwamba, sio kwa sababu ni mwamba, ni mwamba uliojaribiwa na ukupasuka. Ulijaribiwa na wachawi wa Misri ukapita katikati yao, ukajaribiwa na jua la jangwani ukapita katikati yao, ukajaribiwa na mchawi Balaam ukapita katikati yake, ukajaribiwa na mfalme Ogu, lile jitu la Bashani lenye vidole sita likapita katikati yake, likajaribiwa kwa majaribu mengi, lakini lile mwamba ukapita katikati ya bahari. Ule mwamba ulikausha mto ukapita juu ya mto. Ule mwamba ulipasua ule ukuta wa Yeriko ukaanguka chini, ukayafika yale majitu. Wayebusi wako wapi leo? Yale majitu yaliyokaa kule, yaliyokaa Yeriko hayapo, hayapo. Yalifanywa nini? Yalikutana na mwamba. Unani? Unani? Ni nani aliyesimama mbele yako? Ni nani? Na ndio maana usikate tamaa kwa sababu watu wanaongea. Usikate tamaa kwa sababu wachawi wameinuka. Usikate tamaa kwa sababu mapepo yameinuka. Waambie nisikilize, ninayemwamini, na ninayemwamini alijaribiwa kwenye vipindi vyote, ametestiwa kwa vitu vyote. Kama ni wachawi walijaribu wakachemka, kama ni vita vilijaribu vikachemka, kama ni ndugu walijaribu wakachemka, kama ni mamlaka za giza zilijaribu zikachemka. Na ndio maana hata wewe utafanywa kama wale walivyofanywa. Amen. Na ndio maana Jumapili tunaanza somo jipya. Somo jipya la Jumapili limekuja kivingine, linasema ni kubadilisha yasiyowezekana yawezekane. Unajua nini? Mimi ninayo mamlaka ya kubadilisha yasiyowezekana yawezekane. Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja kubadilisha yasiyowezekana yawezekane. Unamwona Mungu anamchukua Musa, Musa ambaye wanasema atakufa, Musa ambaye alikigugumizi, hajui kuongea vizuri, lakini huyu ni asiyewezekana na analo lisilowezekana, lakini Mungu analichukua lisilowezekana akijua hili nitaligeuza na litawezekana kwa jina la Yesu. Amen. Nina Mungu mwenye uwezo wa kugeuza lisilowezekana liwezekane. Na ndio maana unaona Yesu kwenye miaka yake hapa duniani alienda kwenye harusi hii, na hiyo harusi nayo ilikuwa na lisilowezekana. Na ndio maana mahala popote alipokuwa anaenda kulikuwa na lisilowezekana, na akifika pale linafanya nini? Linawezekana. Na sasa nataka tujifunze, yeye alikuwa anayabadilishaje yasiyowezekana yawezekane, ili mimi niyabadilishe, nilibadilishe ila kwangu lisilowezekana, lililowekwa na wachawi, lisilowezekana, lililowekwa na waganga, lisilowezekana, lililowekwa na mamlaka za giza, ni tulikamate, tulipasue, liwezekane. Ukianza kuyavaa haya mawazo, ukianza kuivaa hii akili ya kwamba namtumikia Mungu mwenye uwezo wa kubadilisha yasiyowezekana yawezekana, ina maana hata ukikutana lisilowezekana una msingi wake, huna wasiwasi, huna mashaka, huna hofu, huna shida. Kwa nini? Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Amen. Au mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo ni sawa sawa. Au nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe, mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Sasa kama mimi Shindwa. Wewe ni nani? Wewe mgonjwa ni nani? Wewe tatizo ni nani? Kwa nini ninajua niliye naye? Ukijua uwezo wa Mungu na mamlaka ya Mungu na nguvu za Mungu, huogopi, huna shaka. Na ndio maana lazima uhame kwenye kumsikia Mungu. Ayubu 42:5. Uhame kwenye kufanya nini? Kumsikia Mungu. Ukitembea, ukifumba macho, ukikaa, umwone Mungu pamoja na wewe. Umwone Mungu kwenye maisha yako. Tatizo ambalo wengi tunalo, ambalo hata mimi nilishakuwa nalo, ni kwamba tunapoenda kanisani tunaenda kwa hisia. Tukianza kuomba, hey, Baba shuka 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 Baba shuka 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 Jehova ni shuka Baba shuka mara hapa shuka shuka Baba shuka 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 shuka. Lakini unaimba shuka, lakini bado wewe binafsi humuoni. Na ndio maana tatizo aliyokuwa nalo Ayubu, hata mimi na wewe tunalo, ya kwamba huyu Mungu pamoja tunamwamini kwa sababu tunamsikia tu mchungaji akisema, ila sisi wenyewe hatujaamua kumuona. Lakini ukifika Ayubu ile 42 mstari wa 5, mtumishi wa Mungu, hebu nisomee.
Amen. Imeandikwa, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona.
Yule mtu ambaye Mungu alikuwa anamuongelea sura ya kwanza ya kitabu cha Ayubu, anasema hivi, nilikuwa nakusikia, hata kukufuata kwangu nilikuwa nakufuata kwa sababu nakusikiaga tu, ila kwa hili nililopitia nimekuona hapa, nimekuona hapa, nimekuona. Kwa hiyo unamuona Ayubu, faida ya jaribu ndani ya Ayubu, faida ya magumu aliyopitia Ayubu yalibadilisha mtu wa ndani, yakafungua macho ya mtu wa ndani, akatoka kwenye kusikia akaanza kuona. Ina maana sasa hivi anasikia na sasa hivi anafanya nini? Anaona. Kumbe na mimi natakiwa nifike mahala macho yangu yafunguke, masikio yafunguke, akili ifunguke, ufahamu ufunguke, yaani maisha yangu ya ndani yafunguke na mtu wangu wa ndani afunguke. Ifike mahala nianze kumwona Mungu, sio niende kupapasa papasa na mtafuta Mungu. Ifike mahala nimuone nani? Nimuone Mungu. Na nitamuona Mungu kama mimi nitafika mahala na kuziondoa chembe chembe za kishetani kwenye maisha yangu.
Yes.
Kwa nini chembe chembe za kishetani? Yaani unaenda leo sijui, yaani sijui tu. Huyu anasema sijui, lakini amebeba biashara. Unamuuliza hujui nini? Yaani sijui kama leo nitauza. Yaani mimi kuuza ni issue. Acha kabisa. Ngoja tu niende. Lakini yaani niuze, hamna kitu. Ifike mara uanze kubadilika. Uanze kuona unauza kabla hujauza.
Kabisa.
Uanze kuona inawezekana kabla haijawezekana. Na ujue matendo ya kufanya ili iwezekane. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Ujue kwamba kuna mahesabu nikipiga lazima iwezekane. Lazima.
Lazima.
Yaani lazima iwezekane. Kuna mahesabu nikiyafanya au kuna vitu nikivifanya lazima iwezekane. Haijalishi aliyekaa mbele yangu, haijalishi mlima ulio mbele yangu, kuna vitu nikivifanya lazima nipate matokeo bora. Ambayo sasa ukianza kuelewa hivyo, wachawi hawakutishi, waganga hawakutishi, kesho yako haikuogopeshi. Unaiona kabisa ile.
Ni kwa nini naiona? Ni kwa sababu tayari nimeshajua nikipiga hivi, nikifanya hivi, nikienda hivi, nikienda hivi, lazima itokee pale. Amen. Na ndio maana mtu wa imani huona kabla, huona sahihi na huona mbali. Hebu angalia, mtu wa imani huona kabla, huona mbali na huona sahihi. Ya kwamba mtu wa imani akiona ameona, na akiona hajaona karibu, ameona mbali, na kule mbali alikoona ameona sahihi. Maanake alichokiona ndivyo kilivyo, alichokiona ndivyo kitakutokea, alivyokiona ndivyo kinavyotakiwa kuonekana. Na ndio maana sasa amka, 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 amka kwenye usingizi wako, utoke, utoke, utoke kwenye kujidharau, utoke kwenye kujiona haustahili, utoke kwenye kujilinganisha na mtu mwingine. Wewe ni wewe, na wewe una baraka zako, na wewe una cha kwako. Amen. Usijilinganishe na mtu. Sio kama unanielewa? Usijilinganishe na mtu. Wewe sio kama yeye na yeye sio kama wewe. Na yeye ana uzuri wake na wewe una uzuri wake. Yeye ana ubora wake na wewe una ubora wake. Na yeye ana siku yake na mimi nina siku yangu. Yeye ana saa yake na mimi nina saa yangu. Yeye ana kipindi chake na mimi nina kipindi changu. Yeye ana zamu yake na mimi nina zamu yangu. Yeye ana tarehe yake ya kuzaliwa na tarehe yake ya kufa, na mimi na tarehe yangu ya kuzaliwa na tarehe yangu ya kufa. Ina maana ya kwamba sisi ni watu wawili tofauti tofauti. Amen. Kuna vitu yeye hana, mimi ninavyo. Kuna vitu yeye anavyo, mimi sina. Na sivihitaji vya kwake. Hivi vya kwangu Mungu alivyoviweka ndani yangu vinanitosha. Nikivibeba, nikivivaa, nikivitengeneza, mimi ni chombo hatari. Mimi ni hatari kama hivi, jinsi hivi, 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 hivi Mungu alivyoniumba kabisa. Tatizo, shetani anakuingizia mawazo ya kukukatia tamaa, anakuingizia mawazo ya kukuvunja moyo, anakuingizia mawazo ya kujiona, unajua mimi ningekuwa hivi, ningeolewa na mzungu, ningezaliwa na mzungu, ningezaliwa Kenya, ningezaliwa wapi, hayo sio ya muhimu. Hapo hapo ulipozaliwa, hapo hapo ndipo panapokufaa, na hapo hapo ndipo panapokupeleka kwenye baraka zako, kwenye ushindi wako, kwenye mafanikio yako. Huyo huyo uliye naye, huyo huyo uliyempata, huyo huyo ndio saizi yako, na huyo huyo atafika, na wewe utafika kwenye baraka zako. Amen. Na ndio maana shida tunayopotea sisi. Mimi niliwahi kuishi na kijana mmoja wa ajabu kidogo. Ni wa ajabu sana sana. Yeye anapenda kuvaa vizuri. Unaelewa eh? Anapenda, na kwenye ishu ya kununua nguo yeye ni bingwa. Ila sasa anachokinunua hakipendi, anapenda unachonunua wewe. Sijui kama unanielewa. Yaani yeye anavaa vizuri, alafu mtembee pamoja, alafu mtu akusifie, ah, ndugu yangu leo umependeza, hii shati nimelikubali. Ah, mwambie, ah, asante, haya, kwa heri. Si mko naye? Nasikia, una shati lako sio mchezo. Jamaa kalisifia. Unajua ukisikia kaongea hivyo, hilo shati ukilifua, ukaliweka, utakuta amelinyoosha, amevaa na ametoka nalo. Na sio kwamba hana. Anaona hii ni bora kuliko hii. Sasa tuko tunakaa ghetto wengi wengi, ikatokea sasa mimi nikaanza mfumo fulani. Nikimkuta amevaa shati langu namwachia. Naambia nimekupa. Anafurahi. Mtumishi wa Mungu barikiwe sana. Asante ndugu yangu, asante. Asante sana bwana, asante. Yaani wewe ni mtu mwema sana. Umeelewa? Hajui kwamba mimi nimeamua kufanya nini? Kuachana naye. Sasa kaja na kijana mwingine anaitwa Wema. Huyu sasa ni mtata. Siku moja Wema ameshona suti yake mpya kabisa. Sasa Wema amenyosha, ameweka hapo, anaenda kuoga. Alipoenda kuoga, anarudi anakuta suti haipo.
Anamuuliza mwenzake, Adriano, mbona nguo yangu hapa haipo? Anasema ile suti bwana ni kali, ila mimi nimeipenda. Nilikuwa naisifia hapa na mtumishi wa Mungu, nikaona mtumishi wa Mungu kaivaa, yuko madhabahuni anaomba. Sasa mimi naingia namkuta Wema anasema huyu sijui ni mlaani, huyu sijui nimpasue, huyu sijui nikamshushe madhabahuni. Nikamwambia huyu hata ukimshusha madhabahuni humsaidii. Ni mpaka yeye mwenyewe afike mahala amue kujithamini, ajione na mimi ni bora, naone na mimi ni mzuri kwa mimi kama nilivyo, na mimi niko safi kama nilivyo, na mimi nimependeza. Na ndio maana nikwambie siri, hauhitaji mtu akwambie umependeza ili ujione umependeza. Natakiwa mimi nijione nimependeza kama mimi ninavyotaka nipendeze, na nijikubali kama nilivyo. Na ndio maana unapooga na kuvaa hauendi kwa jirani ukimuuliza nimependeza, huo unaenda kwenye kioo. Kioo ni nini? Naenda kujiangalia mwenyewe, najikubali mwenyewe, najipa raha mwenyewe. Tosha.
Yes.
Nikwambie siri, huwezi kumridhisha mwanadamu hata siku moja. Hata siku moja. Ukinyoa atakwambia suka, ukisuka atakwambia nyoa, ukivaa wigi atakwambia suka, ukivua wigi atakwambia hujapendeza, ukivaa wigi anakwambia umevaa nguo za marehemu, ukivaa hiki anakwambia hiki, ukivaa kile anakwambia kile. Na ndio maana wewe jiwekee your standard, yani jiwekee viwango vyako, ishi kwa viwango vyako, kaa kwa viwango vyako, acha maisha ya maigizo ili ufanane na fulani, ili niwe kama fulani, ili niishi kama fulani. Mimi ni mimi na hakuna kama mimi. Full stop. Amen. Wewe ni wewe na mimi ni mimi. Kama huo mwendo wako unakufurahisha, tembea wewe. Kama mavazi yako yanakufurahisha, kaa nayo wewe. Ila mimi nimependeza kama Mungu alivyonipendeza. Mimi niko safi kama Mungu alivyoniweka safi.
Yes.
Sihitaji comment yoyote ya mtu. Amen. Sihitaji nijiweke status ili mtu aniambie yani we ni hatari. Mimi mwenyewe najijua ni hatari. Kwa nini? Kama nisingekuwa hatari, nisingekuwa hai leo. Wako wachawi walijaribu wakachemka, wako waganga walijaribu wakachemka. Viko vita nimepambana mchana, viko vita ya usiku, viko vita nikiwa mtoto, viko vita nikiwa hivi, viko vita ninavyovijua na viko vita nisivyovijua. Vyote nimevipasua katikati yake, na hiki nacho nitakipasua kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Na ndio maana usiogope kwa sababu ya yeyote, usitishike kwa sababu ya mambo hayaendi kama ulivyopanga. Nisikilize, ni mambo ya muda tu. Baada ya muda kila kimoja kitajipanga mahala pake. Nilijualo ndio hili, yale mipango ya Mungu, ile mipango ya Mungu juu ya maisha yangu, ile mipango ya Mungu juu ya ndoa yangu, ile mipango ya Mungu juu ya huduma yangu, ile mipango ya Mungu juu ya maisha yangu na juu ya vitu vyote ndani yangu mimi, vyote vitatimia ndani ya wakati wa Mungu, ndani ya saa ya Mungu, ndani ya kipindi cha Mungu. Mimi cha muhimu ni kushikana na huyu Yesu. Yaani nikikaa na Yesu mambo yote yatakuwa sawa, yatakuwa sawa. Na ndio maana usitake mtu kufanana na mtu, na usitake mtu akubadilishe. Ng'ang'ana kumwelewa Mungu na mbebe Yesu kama ulivyo, ishi na Yesu kama ulivyo, mweke kama ulivyo. Mungu wetu sisi ndio yule jana, leo na hata milele. Amesema yeye sio mwanadamu, yeye sio, maana mwanadamu anabagua, huwa anaangalia rangi, huwa anaangalia masikio, huwa anaangalia pua, huwa anaangalia urefu Na ufupi, lakini Mungu wetu sisi ndiye yule jana, leo na hata milele. Hajali kimo, hajali rangi, hajali jinsia. Yeye akisema amesema, yeye akitamka ametamka, yeye akichagua amechagua, yeye akiangalia ameangalia. Na ndio maana niko kanisani, sio nimejipeleka kanisani, amenichagua.
Amen.
Amekuchagua. Haujaja kanisani kwa sababu umependa, umechaguliwa. Kwa nini umechaguliwa? Wako wengi wamesikia habari za Mungu ila hawajaja kanisani. Sio kwamba hawataki, hawajachaguliwa. Ila mimi pamoja na pua yangu kubwa nimechaguliwa. Mimi pamoja na mdomo wangu mkubwa nimechaguliwa. Mimi pamoja na jinsi nilivyo nimechaguliwa. Mimi pamoja na watu wananidhihaki nimechaguliwa. Mimi pamoja na chuki zenu nimechaguliwa. Na ndio maana aliyechaguliwa na Mungu hakuna mwenye uwezo wa kumrudisha chini. Na ndio maana Mungu hahitaji kusikiliza maneno ya watu ili anichague. Yeye ananifahamu mimi kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Kabla sijaamka anajua natakiwa niamke. Kabla sijala anajua natakiwa nile. Anajua ndani kwangu, anajua nje kwangu, anajua kutoka kwangu, anajua kuingia kwangu. Yeye ananifahamu na amenichagua kama nilivyo. Amen. Kinachokuchosha wewe, kinachokusumbua wewe, unatafuta comments za watu. Amen. Uhitaji comments, uhitaji referee, uhitaji mtu wa kusemea. Unahitaji Mungu akae ndani yako. Unahitaji Roho Mtakatifu akiwa ndani yako. Roho Mtakatifu akiwa pamoja na mimi, ninayo njia, ninayo chakula, ninayo maji, ninayo mavazi, ninacho kila kitu ninachokihitaji, maana yeye ni vyote ndani ya vyote. Amen. Na ndio maana ukishambeba huyu Yesu na una uhakika unaye. Sijui kama unanielewa. Sio nina hisia. Nina nini? Na uhakika ninaye. Sina shaka. Sina wasiwasi. Hata gari liumbe litayumba, ila litarudi barabarani na safari itaendelea. Hata gari lipige mwamba, lipige mawe, lipige mtu, litawapasua wengine, ila mimi safari yangu iko pale pale. Na ndio maana toka kwenye usingizi wa kishetani. Na ndio maana Biblia imesema wazi, cha kwanza jipende mwenyewe, ndio mpende rafiki yako kama nafsi yako mwenyewe. Kama wewe ujipendi, kama wewe ujithamini, kama wewe ujioni kama unafaa, huwezi kupita, huwezi kufanikiwa, huwezi kushinda. Na ndio maana Biblia inasema sisi ni washindi hata kabla hatujaanza kupigana. Sisi ni nini?
Washindi.
Washindi. Kwa hiyo mimi nimeshinda hata kabla ya vita, nimepenya hata kabla ya vita, nimevuka hata kabla ya vita, nimepata hata kabla ya kuwa nacho. Ninacho. Ninacho. Hata wewe ukiniambia sina, mimi najua ninacho. Hata wainuke watu wawaseme haiwezekani, mimi najua inafanya nini?
Inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana. Na ndio maana kama kuna kitu usikipoteze, usipoteze tumaini. Usipoteze nini? Tumaini. Tumaini usipoteze. Hata uje ugonjwa wa aina gani, hata atangaze nini, usipoteze tumaini. Kama kuna jambo niliwahi kulifanya kwenye maisha yangu ni kwenda kuombea watu hospitalini. Nimeombea sana. Na mara nyingi ukienda hospitalini, wagonjwa wengi kinachowaua ni kukosa tumaini. Anafika mara kata tamaa, anafika mara anavunjika moyo, anafika mara analiona kaburi, yani haoni tena uzima, haoni tena afya, haoni tena ushindi, haoni tena kupona. Yani yeye akiongea, sasa wanangu, mchungaji bado wadogo, baba wanangu, mimi sijililii, mimi najua nakufa, ila wanangu sasa, baba wanangu. Sasa mimi namuuliza swali, wanao namwachia nani?
Anaambia sasa mchungaji, kwa ugonjwa huu, nikamwambia nisikilize, kwa ugonjwa ulionao haijalishi, kwa tatizo ulionalo halijalishi, kinachojalisha mweke huyu Yesu ndani yako, mkubali huyu Yesu, mvae huyu Yesu, mtamke huyu Yesu, ana uwezo wa kukuinua tena. Na ndio maana nakwambia jioni ya leo, usikate tamaa kwa sababu ya maneno ya watu. Usivunjike moyo kwa sababu watu wanasema haiwezekani. Usifike mahala ukafumba macho ukasema hapa basi tena, ukapoteza tumaini lako kwa sababu unaona hakuna njia. Elewa hivi, Mungu wetu haijalishi kuna njia au hakuna njia, haijalishi kuna wapambe au hamna wapambe, haijalishi watu wanakubali au watu hawakubali, haijalishi ni nani amesimama mbele yangu, ila ninachojua mimi, ng'ambo ya maisha yangu lazima nifike kwa jina la Yesu. Ninachojua mimi, ushindi wa maisha yangu lazima niuone kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Hebu simama kwa miguu yako sasa. Nataka tuipige ile roho ya kukatisha tamaa, ile roho ya kuvunjika moyo, ile roho ya kukosa ujasiri ndani yako, uipasue pasue, uiteketeze, uiondoe kwenye maisha yako, uiondoe kwenye ufahamu wako, ulivue hilo vazi liurudi kuzimu kwa jina la Yesu, kwa sababu linakufanya wewe ukose tumaini, linakufanya wewe ukose nguvu, linakufanya wewe uone haiwezekani. Yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo nasambaratisha, ninapasua, ninateketeza kila mamlaka za giza, kila falme za giza, kila wakuu wa giza, kila wachawi na waganga. Leo ninasimama kama shujaa wa Bwana katika vita, ninapambana na misingi ya giza na mamlaka za giza, kila vitisho vya kishetani nilivyovisajili, nilivyoviweka, vinavyonitisha, leo ninavipasua pasua, vipige vipasuke, vipige vipasuke. Amekutisha kwa ugonjwa, upige upasuke. Anakutisha kwa kifo, kipige kipasuke. Anakutisha kwa ugumu wa maisha, piga pasuke. Anakutisha kwa uoga, piga apasuke vipande vipande, katika jina lenye uwezo wa damu ya Kristo. Leo ninakausha, leo ninapiga, leo ninapasua, leo ninateketeza, leo ninaharibu kila misingi ya giza, kila mamlaka za giza, kila falme za giza, kila wachawi na waganga ninawakamata, kamata, kamata, kamata wachawi, wachawi waliokamata akili yako, wachawi waliokamata nafsi, wachawi waliokamata moyo, wachawi waliokushika ili ushindwe kupenya. Ameinuka, umeinuka ugonjwa, yameinuka maumivu, limeinuka tatizo la kifamilia, limeinuka tatizo la ndoa, limeinuka tatizo la ukame, limeinuka tatizo la umaskini. Leo nasimama, ninapasua pasua, ninateketeza kila aliyeinuka. Ewe mwenye nguvu uliyeinuka wa maisha yangu, leo piga huyo mwenye nguvu, huyo mwenye nguvu leo mpasue pasue, huyo mwenye nguvu leo mkaushe katika jina lenye uweza wa damu ya Kristo. Mlazimishe achie mikono yako, mlazimishe achie akili yako, mlazimishe achie uwezo wako, mlazimishe achie kujiamini, akuachie ujiamini, akuachie uwe na nguvu, akuachie uende mbele katika jina lenye uweza wa damu ya Kristo. Ninapasua huyu aliyejivika nguvu, huyu aliyejivika uweza, huyu aliyejivika mamlaka. Amesimama ili anizuie, amesimama ili anifunge, amesimama ili anipinge. Leo ninampiga huyo mwenye mamlaka wa kishetani aliyesimama ili kunizuia, aliyesimama ili kunipinga, aliyesimama ili kunionea. Leo ninamlazimisha katika jina lenye uweza wa damu ya Kristo. Achia mikono yangu, achia ufahamu wangu, achia akili yangu, nasema niachie katika jina lenye uweza wa damu ya Kristo. Kila hofu, ewe pando la hofu, ewe pando la wasiwasi, ewe pando la mashaka, hofu ya maisha, hofu ya magonjwa, hofu ya kesho.
Yangu leo napiga nipige hiyo roho ya hofu, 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 hofu imepandwa, wamepanda hofu, wameweka hofu ya kwamba utafanikiwa, ya kwamba utafanikiwa, ya kwamba utashinda, ya kwamba utapata. Leo ikaushe hiyo hofu, ipasue pasue, iteketeze, iharibu kwa damu ya kondoo katika jina lenye uweza wa damu ya Kristo. Ninawakamata kama Musa ama Samsoni alivyomkamata yule simba akampasua vipande viwili, na mimi leo ninawakamata enyi simba wa maisha yangu, ewe mwenye nguvu wa maisha yangu, ewe dubu wa maisha yangu, ewe mchawi wa maisha yangu, leo ninakukamata katika jina lenye uweza wa damu ya Kristo. Ninakamata mamlaka yako, ninakamata uweza wako, ninakamata nguvu yako, ninakuchana chana, mchane huyo, nichane hiyo tatizo, nichane chane wa ugonjwa, uchane chane hiyo shida, ichanike chanike, ipasuke pasuke, iharibike kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Ninaharibu misingi ya giza, ninaharibu mamlaka za giza, ninaharibu falme za giza, ninaharibu misingi ya giza, ninaipasua pasua. Wamekusanyika, wamekusanyika ili waniogopeshe, wamenguruma ili waniogopeshe, wametoa sauti yao ili wanitishe. Leo ninavipiga roho za vitisho, vitisho vya kichawi, vitisho vya kiganga, vitisho vya kuzimu. Leo ninavipasua vipande vipande, ninavikausha katika jina lenye uweza wa damu ya Kristo. Ninakutangazia wewe, ewe tatizo, ewe shida, ewe balaa, ewe mikosi, hautaniweza, hautaniweza katika jina lenye uweza wa damu ya Kristo. Hautaniweza ewe mchawi, hautaniweza ewe mganga, hautaniweza ewe roho ya umaskini, ninakushinda kwa uweza wa damu ya kondoo. Imeandikwa wakamshinda, na mimi leo ninawashinda, maana imeandikwa mimi ni mshindi, tena zaidi ya kushinda. Imeandikwa vita sio yangu, vita ni ya Bwana, na Bwana atanipigania, na nitanyamaza kimya. Hautaniogopesha, hautanitisha, hautanizuia, hautakaa kwenye maisha yangu katika jina lenye uweza wa damu ya Kristo. Mimi ni rungu la Bwana na silaha ya Bwana ya vita. Ninapiga uweza wako, ninapiga uchawi wako, ninapiga misingi ya giza, misingi ya kuzimu. Leo ninaipasua, maana imeandikwa wakamshinda. Nimekushinda ewe mchawi, ninakushinda ewe mganga, ninakushinda ewe mamlaka za giza, ninawashinda katika jina lenye uweza wa moto wa Mungu. Ninapiga uweza wenu, ninapiga uchawi wenu, ninapiga misingi yenu ya uganga na uchawi, ninaipasua vipande vipande, ninaipasua katika jina lenye uweza wa damu ya kondoo. Ninapiga, achia ufahamu wangu, achia akili yangu, achia nguvu zangu, achia katika jina lenye uweza wa damu ya Kristo. Leo ninatembea kwenye maisha yangu kama upanga ukatao kweli, maana imeandikwa mimi ni chombo kikali cha kupuria. Leo ninapurura kila mamlaka za giza, ninazipurura kila wakuu wa giza, ninawateketeza kila majini na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Leo ninawakanyaga kanyaga, ninakanyaga misingi ya giza, ninaikanyaga wakuu wa giza, ninawakanyaga pepo wabaya, ninakanyaga misingi ya kichawi, ninaikanyaga. Nasema leo achia rekasababa, achia, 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 achia. Rakosapa, leo nasema achia, mwambie akuachie, mwambie akuachie, sauti ikuachie, uoga ukuachie, mamlaka za giza zikuachie, kila hofu ikuachie, kila uchawi ukuachie, kila uganga uachie. Nasema achia, nasema leo katika jina lenye uweza wa damu ya mwana-kondoo, achia mikono yangu, achia miguu yangu, achia ufahamu wangu, achia uwezo wangu wa ndani. Nasema achia, enyi mchawi, enyi waganga, enyi mamlaka za kuzimu, leo nasema achia masikio yake, mwachie asikie, acha asikie. Nasema tena leo nayafungua masikio yaliyofungwa, leo nayafungua macho yaliyofungwa, leo naufungua ufahamu uliofungwa katika jina lenye uweza wa damu ya mwana-kondoo. Ninapigana na kila kisichowezekana, chochote kile kilichojisajili kwenye ufahamu wake, kwenye akili yake, kwenye mawazo yake, kimeandikwa hakiwezekani. Leo ninabadilisha, ninabadilisha semi zote za kichawi, Ninazibatilisha katika jina lenye uweza wa damu ya Mwana-Kondoo. Ninabadilisha misingi ya giza, ninaibadilisha wachawi na waganga. Nasema leo achia rekasapapa radosapapa rekosapapa rekasapa, achia, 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 achia uwezo wake, achia akili yake, achia ufahamu wake. Nasema leo kwa uweza wa damu ya Kondoo nafungua, nafungua vifungo vilivyofungwa, vifungo vilivyofungwa, kila kiungo kilichofungwa, ulimi uliofungwa, koo lililofungwa, sikio lililofungwa, leo ninafungua katika jina lenye uweza wa damu ya Kristo. Nakata kamba, nakata kamba za kichawi, nakata kamba za kiganga, nakata kamba za kuzimu, nakata kamba za laana, nakata kamba za kishirikina. Leo nasema katika, ewe mchawi, katika leo enyi wakuu wa giza, katika leo enyi misingi ya kichawi, nasema leo achia. Sema kwa jina la Yesu, niachie, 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 niachie kwa damu ya Yesu. Mtu yeyote aliyenifunga kwa maneno, mtu yeyote aliyenifunga kwa michoro, mtu yeyote aliyenifunga kwa maandishi, mtu yeyote aliyenifunga kwa hisia, leo ninaamuru kwa jina la Yesu, achia! Kuanzia sasa mimi niko huru kwa damu ya Yesu. Amen. Hebu mpigie Mungu makofi kwa damu ya Yesu. Naomba ukae. Muhimu, la muhimu ni hili. La muhimu ni wewe ushike kila ulichokishika. Majeshi, majeshi. Usikubali mtu akuletee la kwake, akubebeshe la kwake, akuingizie la kwake. Amen. Na ndio maana ni lile unaloliamini ndilo lenye nguvu na ndilo linalozaa uhai kwenye maisha yako. Unaamini nini ili uwe nani? Unaamini nini ili ufanye nini? Unaamini nini ili ufike wapi? Unaamini nini ili utende nini kwenye maisha yako? Kile unachokiamini ukikishika kwa mikono yako miwili ukaking'ang'ania, kitaleta mabadiliko ya kweli kwenye maisha yako. Amen. Hebu shika sadaka yako sasa tuweze kumtolea Mungu. Sapa maramusa paindulumushe papa rando sapa indulumushe papa. Baba, katika jina lenye uwezo la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya moto wa Mungu aliye Mungu mwenye nguvu, naibariki, naibariki, naibariki sadaka hii, fedha hii iwe ni fungu la kumi, sadaka ya hiari, sadaka ya kupenda aliyoishika mwanao unayempenda. Baba, hii sadaka naitakasa kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo, naisafisha kwa mamlaka ya moto wa Mungu aliye hai. Ninakata kila laana, kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina, kila tatizo lililopandwa kwenye maisha yake, ninalikausha kwa damu ya mwana-kondoo. Natangaza umebarikiwa, natangaza fedha yako imebarikiwa, mikono yako imebarikiwa, uzao wako umebarikiwa, umebarikiwa uingiapo na utokapo, katika jina lenye uwezo wa damu ya Yesu Kristo. Amen. Sasa umeanza kuelewa ya kwamba tatizo unakosa ujasiri. Unapokosa ujasiri, unatengeneza nafasi adui akuhubirie, unatengeneza nafasi wachawi wakukamate, unatengeneza nafasi mamlaka za giza zikufunge. Ukishinda hapo, umepenya kwa jina la Yesu. Amen. Jumapili kuna kitu nyumbani mwa Mungu.
Amen.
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 Kuna kitu, nakwambia kweli, kuna kitu. Usikose Jumapili. Ng'ang'ana Jumapili uwepo kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kuna vitu kwenye maisha unaweza usikutane navyo, ila kuna vitu lazima utakutana navyo. Kama unaishi duniani na umezaliwa na mwanamke, Ukiishi duniani lazima ukutane na changamoto. Na changamoto kwa jina lingine ni mambo yasiyowezekana kirahisi. Na ndio maana unamwona Yesu mara pengine akasema mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Sio kwamba hayawezekani kabisa, yanawezekana ila kwa nini? Kwa kufunga. Na mengine hayawezekani ila kwa kuomba. Na mengine hayawezekani mpaka uyatukuze. Na mengine hayawezekani mpaka ufundishwe. Na mengine hayawezekani mpaka uyajue. Kwa hiyo Jumapili itakuwa ni siku ya baraka sana. Amen. Hebu simama kwa miguu yako sasa. Weka mkono wako kifuani, sema kwa damu ya Yesu, na ufungua ufahamu wangu, naifungua akili yangu, nafungua moyo wangu, nafungua kumbukumbu zangu katika jina la Yesu Kristo. Kila silaha adui anayoitumia kushindana na mimi, naivunja vunja, naiharibu, nairudisha kuzimu. Kuanzia sasa nitalishika neno, nitaliishi neno, nitakuwa katika neno kwa jina la Yesu. Amen.